Bwana wewe mpenzi mtazamaji wa EPA TV, ni Mbwebo Basha mwana Ezekiel Bobra for Life Monster Hunter God of Bembe. Ukisikiliza ladha ya mziki hapa kwetu kwa hip hop ni lazima uongelee wanyama kama hawa. Naongelea Brother Ariston Niga. Anapendaga sana hivi bwana, nimekuletea hapa na kuna story mbili tatu tutapiga naye. Brother ni aje?
Shwari kama kawa.
Sana. Sema nimekukuta na wana kitu ambacho sijategemea.
Yes, najua sisi tunapenda sana kuchill na washikaji, kitu kama hiko. Yeah, ipo hivyo.
Okay, mimi sijategemea kabisa ya. Nilitaka nikuulizie kitu kimoja kuhusiana na ngoma ambayo imeachiwa na Dick Real amekufanyia collab. Zile idea za wimbo ule, nani ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuzianzisha?
Na okay. The first unajua Dickson ni mwanangu.
Sana.
Dickson ni mwanangu, alafu mimi na ule jamaa, unajua mtu ukishakuwa na una uzoefu wa studio isitoshe, unajua sisi tuna vipaji hatu force.
Kweli.
Sijui unaelewa. So sisi tuna tabia moja. Tukiingia studio atakayeanza idea oya, kikipatikana kichorus kama alivyoanza jamaa. Tangazo, tangazo, sijui nini walisema olewi kaolewa.
Kaolewa.
Ah, nikasema hii idea inazungumzia nini? Ina maana kuna mdada ambaye ni dada yetu sisi alikuwa hatulii. Majirani akasema kwamba atulie anaolewaje huyo? Kwa hiyo hamna ndoa hapo.
Hamna ndoa.
Sasa ndo tukasema kwamba yule alikuwa anasema eti haolewi leo kaolewa.
Ah.
Ehe. Baada ya hapo mimi nikapata idea na mimi nikaanza kuchora verse pale pale, nichukua kada dakika 15 nikawa nimemaliza verse zote mbili. Yeah.
Ni dakika tu 15 ngoma ikawa imekamilika.
Kabisa.
Hai bwana. So brother Aristotle, ni kitu kipi ambacho hatuwezi tukakosa kwenye simu yako? Yaani muda huu tunasema brother ni azime simu, kitu gani ambacho hatuwezi tukakosa?
Kitu ambacho huwezi ukakikosa kwenye simu yangu, beat.
Beat zinakuwa muda wote.
Beat. Yaani zipo kibao sana kwenye simu yangu ya.
Kutoa pesa na ufunguo ni kipi ambacho unaweza ukaweka kwenye pochi au unapendeleaga kuweka kwenye pochi yako?
Mimi mara nyingi ufunguo naweka hapa, lakini mara nyingi hela inakaa kwenye mfuko wa nyuma huko kwenye wallet, alafu hela nyingine naweka kwenye simu.
Ufunguo unakaa hapo. Ina maana kutoa ufunguo na pesa, kipi kingine kinakaa kwenye wallet zako?
Vitambulisho.
Vitambulisho.
Yeah.
Unaelewa kabisa nchi ya Samia Suluhu Hassan. Ningependa kujua either mashabiki wa EPA wangependa kujua ni msanii yupi ambao unapendaga sana kusikiliza ngoma zake hapa kwetu?
Hapa nyumbani mimi napenda kumsikia sana Shazi.
Shazi.
Ehe, napenda kumsikia Dick Real na P-Boy.
Dick Real na P-Boy. Watu watatu. Hatujasikia jina la mtu kama Nyagoman na tukasema kwa kwamba tumweke Shazi na Diki. Upiki mmoja, yani uondoke na mmoja. Yupi hapo the best?
Ah, sema wote wanangu juu. Wote ni wanangu ya.
Wote wanao. Sasa imetokea unaenda na mmoja.
Mmoja, sema wote wanangu. Ni wanangu ya.
Wote wanao. So kitu cha mwisho kabisa, bei ndogo ilikuwa ni nini kuwe kumiliki? Kitu cha mwisho cha bei ndogo.
Kitu cha mwisho labda nje hapo.
Hiyo hapo.
Yeah.
Na kitu kikubwa ambacho cha gharama, pesa kubwa unachokimiliki wewe ni nini?
Mimi na bike tatu na pikipiki tatu.
Pikipiki tatu. Mbona huko zilikuwa zimevuma tetesi kwa kwamba ni wasanii watatu tu ambao wanafahamika kwa kwamba wana pikipiki.
Wale hawana pikipiki, wale wana vibeskeli.
Na ni
Mimi naajiri watu, wale hawaajiri. Sijui unaelewa. Mimi na mabodaboda.
okay.
Yaani mimi na watu ambao nimewaajiri.
Unaajiri watu.
Sasa wale wanatembelea vile pale ni hebu nielekeze.
Wanasema kwa kwamba wasanii watatu kuna Dick Really, Follow Bugatti na Nyagoman, hao ndo wasanii wanafahamika kambini ambao wana usafiri wao wa kwao kabisa.
Nani ambaye ana pikipiki? Au.
Sasa ndo
Naona nimekuja hapa, nimekuja na usafiri wangu.
na nimeona kabisa
Ila uso wa kwangu ni washazi.
Shazi
Ila mimi na mabodaboda wangu hawa watatu ambao hapo rudi.
watatu wapo barabarani.
Lakini kitu kingine ni kwamba zile pale sio pikipiki, zile ni baiskeli. Maana Diki ni mwanangu, sijapondwa wala nini.
Baiskeli.
Ile inatumia betri, sijui unaelewa.
Ya, naelewa. Okay.
Ila dogo nyao, yani ukiingia Dar es Salaam ile ni kugebe yake. Mimi pikipiki yangu nimenunua 2,500,000.
Nipe bei. 2,500,000.
Sasa za wale zitakuwa, yani nitakuwa na ngapi za wale? Sitakuwa na mbili mbili.
Hapo utakuwa umefungua duka.
Umeona? Nitakuwa na, so mimi sipendi sana Kufanyaje yani kujiweka eti kwamba sijui aje. Mimi huwezi ukanikuta natembea sana kwa mguu.
Kwa mguu ni kitu inakuwa nani?
Na sipendi kujionyesha eti kwamba nina kitu changu kidogo ili nitembelee, hapana, sipogo hivyo.
Okay.
Nachodili nacho ni hela. Nipate nikose, lakini nijue washikaji wananiletea. Bosi, leo hatujapata chochote, 5,000 hii good.
Okay.
Watoto watakula, wengine watakula fresh. Ndivyo ninavyoishi.
Basi poa. Nimeelewa kwa upande huo. So ni mademu wa aina gani? Nikiongelea mademu naongelea video vixen.
Yeah.
Ni video vixen wa aina gani ambao upendagi kabisa kukutana nao location?
Ma video vixen wa aina gani? Vixen anayejifanya anajua sana.
Unajua ujuaji sana.
Yaani ushaonaga Vixen anajua kuliko hata msanii. Anajifanya tu kwamba sasa video ni ya kwake, wakati mimi ndo namuita wewe njoo basi tufanye kazi.
Na yeye ameajiriwa.
Ili anajifanya tu kwamba anaelewa sana kuliko hata mimi mwenye kazi yangu.
Yeye ndo anaelewa sana.
Yeah, au mimi sitaki.
Au hautaki. Na ni yupi ambao ushawahi kukutana naye na ukamchana kabisa kwa kwamba haumhitaji kwenye kazi zako?
Mimi ni sio muongo, sio ndugu yangu. Mimi kwa hapa nyumbani sina video zaidi ya 5. Mimi video zangu nyingi nafanyia.
Nje.
So hapa sijui nyimbo nyingi hapa ni za kushirikishwa labda. Na zikiwa nyingi ni 2 sijui 3 ambazo tumefanyia video hapa.
So eti za kwako.
Ila video zangu nyingi mimi nafanyia Dar es Salaam, Kigoma. Ila nyingi Dar es Salaam. Yeah.
Na kuna shemeji ambaye yupo ugaibuni. Na nikiongea ugaibuni ni nchi ya Marekani.
Ndio.
Leo hii tu au muda huu tukapiga picha na binti mwingine tukatuma, umeshia naye tu picha huyo binti nyewe wawili, afu tukamtumia shemeji. Shemeji akaja kwa juu juu. Ni kipi ambacho unaweza ukamjibu?
Da, hapo sinaachika ndugu yangu, hapo nitaachika kiukweli. Lakini anajua na ipo hivyo, umesikia? Mimi ni mara kibao, mimi hadi watu wanakaa huko hawaelewi mwanangu.
Ishatokea kweli?
Kabisa kabisa. Yaani ishanitokea sio mara kwanza, lakini namuelekeza ni kazi ila haelewi kama ni kazi. So unajikuta
Wivu fulani hivi, kupenda ndo hivyo.
unaona unamplease tu, hamna mama yule alikuwa ni 1 2 3 kitu kama hiko. Yeah.
Hey bwana we, nilikuwa na brother Ariston na ningependa kuongea kidogo kuhusiana na Stone. Hiyo Stone hiyo ilikaaje na ilikuwaje hadi ukajiita tu Stone? Ungetufungulia kidogo kuhusiana na jina lako.
Okay, mimi kitambo watu walikuwa wananiita Ariston mpaka sasa hivi kama unavyoniita.
Yeah, Ariston nigga.
Lakini kuna kipindi fulani naenda kushuti video yangu ya Shikilia, niliwahi kushuti na Baby Drama, yule dancer wa Diamond yule binti yule.
Okay. Okay, nampata.
Sasa kulikuwa kuna show ya Young Dee, The Wallet pale.
Young Dee.
So nipo pale The Wallet Kigoma hapo.
Dar es Salaam penyewe. Kigoma hapa hapa hivi.
Tulikutana, alikuwa na huyo naniliu alikuwa yupo na Young Dee, yule dancer yule mdada yule.
Alikuwa amekuja na Young Dee.
Kutoka Dizim. Sasa Sasa tupo pale, Young Dee akawa anasikiliza ile kazi yangu Shikilia.
Noma sana.
Akasema mbona bonge moja la Goma, ni upi huu dogo? Akasema wewe hapa anaitwa Stonywizy.
Stonywizy.
Nikamwambia huyu jamaa ameongea Stonywizy, mbona mimi naitwa Ariston. Sasa ameongea Stonywizy.
Mbona anaweka tena Stonywizy na kuwaje?
Akasema basi unyama. Baada hapo nikamwambia vipi babu aje eti wewe sio Ariston, wewe ni Stonywizy.
Ikakaa hapo hapo.
Hapo hapo.
Ndo kama mwanzo.
Kwa wale nibatize hilo jina ni jamaa wangu ambaye anaitwa RML, ni Genius. Ni cameraman.
Genius.
Ni director, yes.
Ndo akaweka ni Stonywizy ikakaa hiyo hiyo. So mpenzi mtazamaji, nilikuwa na Ariston na tumepiga story 1 2 3, tumembamba hapa hapa hivi kijiweni. Ni mtu anapenda kuchangamana sana na watu. So ningependa uwaambie watazamaji wa EPA TV neno moja.
Mimi kitu kimoja tu ambacho naweza nikawaelekeza ndugu zetu ni kwamba wasisahau kusubscribe kwenye EPA TV, kulike na kucomment na kushare kazi zetu ili ziwafikie watu wengine.
EPA TV yako.
Yeah. Kitu
Na nini watarajie kutoka kwako the next
very soon inaweza nikachia EP. EP ambayo nitakuwa na mdogo wangu hapa Shazi.
IP? Shazi nimempata.
Yeah. EP itakuwa imeshiba cause mle. Yaani kabla ya jamaa kutoka ule nilionani P-Boy.
P-boy yako.
Yaani tulikuwa tumeandaa tufanye kazi hizi mbili na mwenyewe awepo kwenye EP.
We naye na P-boy.
Sasa jamaa katoka anaondoka, haina haja ya kumweka kwenye EP kutokana na mpaka awepo kule itamchukua muda tena kuzoea yale mazingira ya.
Anaenda ugaibuni. Hayupo tena. Muda ya. Inaweza ikachelewesha.
So kwa nimeamua kumcancel ndugu yangu, nipo na Diki mle, nipo na mademu kibao ambao nimefanya nao mle.
Kweli eh?
Yeah.
Ai bwana we, tutegemee kazi kubwa kutoka kwa brother Stone Nigga. Ulikuwa nami Mbwebo Basha mwana wa Ezekiel Bob Boy for Life Monster Hunter God of Bembe. Nyuma ya kamera alikuwa Genius Brother G. Asante.